Oh, lakini
Mashallah, Amina.
Ehe, hapo anaweza akasema kweli na nilisikia
Eh.
kwa hiyo ifahamike ni ukatili wa moja kwa moja pia.
ni ukatili, lakini sasa kumsemea kabisa kwamba kwa sababu wadada wengi watasema tunafanyiwa ukatili kila tukipita tunabezwa, lakini mpaka umtaje muhusika.
Ehe.
Okay.
Nasema alichonifanyia amenifanyia defamation kwa sababu amenidhalilisha mbele ya watu kwa namna nilivyoumbika.
Mm.
Wakati pia unaeleza hapo kwamba aidha baba kumtukana mama mbele ya watoto ni aina pia nyingineyo ya ukatili.
Ndio.
Vipi kuhusu baba kutukanwa mbele ya watoto? Sio ukatili pia?
Ni ukatili, ndio maana tumesema najua
Wamama wana midomo. Unajua eh? Asante sana afande.
binadamu yoyote ana mdomo. Binadamu yoyote ana mdomo.
Na ile ya kwamba ana maneno sana yani
Labda awe na maneno,
Ndio
eh.
lakini kwenye swala la mdomo kila mtu ameumbiwa.
Ndio.
Ndio maana wakasema ukatili ni kitendo chochote anachofanyiwa, aidha awe mwanamke, awe mwanaume, awe mtoto, kimuumize kisaikolojia, kiuchumi ama kingono.
Mm.
Kwa hata baba, mbona leo dawati ndio maana lipo, lengo kabisa ni kufanya hicho kitu kwamba baba waje, watoto wafike na wamama wafike.
Ishawahi kutokea mkakutana na kesi ya mwanaume amekuja kwenye dawati akiomba msaada kuhusiana na namna ambavyo mke wake labda amekuwa akimtreat, hiyo kwamba amekuwa akimtukana au akimtolea maneno mbele ya watoto?
Wanaleta kesi nyingi sana.
Wanaume?
Wanaume wanaleta.
Okay.
Kuna neno moja wanawake wanapenda sana kulitumia afande, na naomba mtupokee. Mwanaume wewe. Wewe ni mwanaume wewe. Hivi hili neno hili sio kuna nini?
Ukatili wa kisaikolojia huo,
Sio ukatili huu. Hivi kweli mtu anakuambia we, hivi wewe na unajikuta mwanaume?
Ukiambiwa hivyo linakuumiza?
Kweli. Linaumiza hili.
Yaani kitendo cha kukuumiza tayari ni kisaikolojia. Ehe. Na ukifika pale mama ataulizwa kwamba kwa sababu gani unafanya hivi, sababu ni nini?
Mm.
Naye atajieleza kwa wakati wake. Ndio maana ile dawati lengo la mahususi kabisa wameweka. Kwanza pia wanakuambia kwamba mtu anaofanyiwa ule ukatili kuna sehemu nyingi sana za kwenda kushtaki. Sio lazima kituo cha polisi. Sema kituo cha polisi kimeandaliwa kitengo maalum kwamba litapokea, kwa sababu wanaamini kwamba ile jeshi halina ndugu wala jamaa. Mtu yoyote atakayekuja kwao ni mteja.
Mm.
Naelewa tofauti na wewe leo ungetoka ukaenda kwa mama mkwe ama ukaenda kwa mamako mzazi, kesho mkielewana itakuwa ni changamoto.
Mhm.
Lakini kuna sehemu nyingi, kwa mfano kama huyu mtu amepigwa, huyu mtu kila siku kama ni mwanaume anasema, wanasema hatua ya kwanza, sehemu ya kwanza unaweza ukaenda kwa jirani, unaweza ukaenda kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, unaweza ukaenda kituo cha afya, unaweza pia ukaenda kituo cha polisi. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna sehemu nyingi sana za kuanzia.
Mhm. Sawa sawa. Hapo kwenye aina ya ukatili ambazo umezitaja hapa, ni kesi za aina gani ambazo mmekuwa mkizipokea zaidi kwenye dawati lenu?
Kesi nyingi unakuta ni haya kama mashambulio ya kudhuru mwili, unakuta mtu amepigwa, aidha mtu ametukanwa, kama hivi nakwambia mwanaume anaambiwa katika wanaume kwenye ile listi ya wanaume na wewe utakuwepo.
Ndio. Eh, ndio.
Unaona, kwa hiyo mtu anaona kabisa kwamba inamtacha, akijiangalia ni baba, ana familia na ana watoto, kesi kama hizo.
Mm.
Lakini pia kuna hizi wanaita uchawi. Yaani unakuta wana kesi mambo ya ushirikina.
mambo ya ushirikina.
Yaani wengi unakuta huyu ananishtumu huyu mimi ni mchawi, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa mfano tukisalia hapo kwa wanaume, wanaume ambao wanafika pale dawati la jinsia ni aina gani ya kesi ambazo wanaziripoti sana?
Asilimia kubwa ndo kama hizo. Wengi ni wanaita ni ukatili wa kijinsia wa kisaikolojia. Kwamba baba anatukanwa mbele za watoto, baba anaambiwa ametelekeza familia, unaona? Baba analeta pale anasema kwamba huyu mwanamke anaongea, yani mimi natamani kumhudumia lakini yeye anaongea sana.
Mm.
Unakuta ni mtu wa kujiuliza sana hasa mbele za watu.
Eh, ndo hiyo Brown anasema wana mdomo.
Ah, okay.
Kwa yani sababu nyingi ni hizo, lakini pia kuna wamama wanapiga waume zao.
Hey, wapo.
Pia inatokea. Sema
Yaani wewe umekaa, umehangaika, unajua umeoa mke kumbe umeoa nani?
Okay.
Bondia.
Kwa hiyo pia wanakuja kuripoti kwamba wanapigwa na wake zao.
wanapigwa na wake zao, lakini changamoto inakuja kwamba wengi wao wakiwa wameshapigwa na wake zao hawataki kesi. Yani wanachotaka wao pale ni wasuluhishane, kama yule mwanamke ana uwezo wa kumpeleka kwenye kutibiwa, aenda atibiwa, amalize wamalizane.
No.
Lakini wengi ndio hivyo wanakuja nakwambia mimi nimepigwa. Lakini pia wanaume wengi wanakuja kuripoti pale, wanasema Wanawake zao, unakuta mwanamke labda mara kwanza alishawahi kuolewa akapata mtoto au watoto.
Mhm. Mm.
Baada ya kupata wale watoto akawa amekuja sasa awamu hii sasa amekuja kuolewa na yeye, watoto amewaacha ama mwanaume ameamua kuwachukua, anaishi nao yeye mwenyewe.
Mm.
Kinachotokea yule mama anatumia muda mwingi sana anakuwa anaongea na yule ex, yani yule baba wa watoto.
Ah, okay.
Kwa kwake yeye inakuwa ni changamoto, anasema kama nimeamua kukuchukua wewe na mtoto, yule ana mchango gani tena kwako?
Ndio.
Kwa hiyo kesi nyingi na ndoa nyingi chanzo kabisa kinakuwa kiko hapo.
Mhm.
Kwani afande, kwa hilo ni kosa? Kwa mfano labda mimi nimeoa labda mwanamke ambaye ana mtoto kwa mwanamume mwingine. Sasa yule mwanamke ambaye nimemuoa kuongea na yule mwenye na baba mtoto wake ni kosa?
Sijajua mnaongea nini na sijajua kabla ya kuoana mlipanga nini, kwa sababu mimi na uhakika wakati ule mnaoana alikuambia kabisa mimi na mtoto na babake yupo, lakini babake ana mchango gani? Sababu ya wewe kugombana naye ilikuwa ni nini? Kwa sababu kama mwanzo aligombana kwa sababu labda alikuwa hakupi wewe matumizi, si ndio?
Ndio.
Alikuwa hampi yule mwanamke matumizi, akawa amemtelekeza na mtoto, lakini wakati huo amesikia ameshaolewa sasa, yuko na mwanaume mwingine anamhudumia na yule mtoto anamsomesha. Yeye anamtafuta kwa lengo la nini?
Mtu anatunza mtoto.
Mnatunza mtoto gani wakati mwanzo ulishashindwa?
Inawezekana nimebadilika.
Kama umebadilika sasa, maanake wewe kwanza ni yako sio nzuri, kwa sababu lengo lako kabisa unataka pale kugombanisha ile ndoa nyingine. Kwa sababu tofauti na hivyo natakiwa ufuate sasa sheria, kwa sababu yule tena kimsingi yule sio mke wako.
Aha. Ni kweli.
Kwa hiyo natakiwa ufuate sheria, aidha uende ustawi wa jamii mkapange njia nzuri za kumlea yule mtoto vizuri, lakini pia asiingiliane, kwa sababu mtoto asiwe kama sababu ya nyie kugombana wazazi. Mtaongea, lakini sasa muongee kisheria. Hata baba mwingine ambaye amekuoa kwa sasa, ambaye amemuoa yule mwanamke kwa sasa, naye alijue kwamba sheria iko hivi na hivi. Lakini isiwe sababu kwamba wakati mkigombana tu na huyu mwanaume wa sasa, wewe unapata opportunity ya kuchati na yule mwanaume mwingine, kuongea naye, anakuletea zawadi kwenye nyumba ambayo umeshaolewa tena pale.
Okay.
Kidogo inaleta changamoto.
Kuna hili pia limejengeka kwa baadhi ya wanaume. Wanaamini kwamba inapotokea labda shida labda ndani ya ndoa na wakafikishana dawati la jinsia, dawati la jinsia wanaegamia sana upande wa mwanamke kuliko mwanaume. Ni kweli?
Hapana. Kwa sababu ndo maana nimekuambia kwamba jeshi la polisi kama ulivyosikia, utashangaa mimi ni mtu wa tuseme labda Mwanza, lakini kuna mwingine mtu wa somewhere, mtu mwingine, wote hao wanakuja pale ni wateja.
Ndio.
Sasa inapofika pale kila mtu anapewa nafasi ya kuongea. Utaona tu kwamba mwanamke atafika na mwanaume, na kesi nyingi za ndoa pale hawezi kusikiliza upande mmoja, kwamba mwanamke afike aongee, akishamaliza watoe judgment. Hapana. Wanapofika pale mwanaume ataambia elezea kwa nafasi yako, na mwanamke naye, mwanaume ataongea kwa nafasi yake na mwanamke ataongea kwa nafasi yake.
Kwa nafasi yake.
Kuna namna pia, kabla hujaendelea, kuna namna ambayo ipo ya kuweza kumfanya yule mteja achague jinsia ambayo anataka isikilize jambo lake.
Hapana. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba swala la ndoa bwana, ndoa ilikuwepo kabla ya dini. Na hata hizi sheria mnazoona zipo zimewekwa kabla, yani ndoa imeshaanza siku nyingi sana. Kwa hiyo inapokuja swala la kusikiliza, ni vizuri wale watu, kwa sababu walikutana wao wawili, ni vizuri wape nafasi kwanza wasikilize wao wenyewe kwanza wawili. Baada ya hapo ndo unaweza ukasema sasa tuwachukue wazazi wa pande zote mbili na wenyewe watoe judgment pale. Na of course unaweza ukamwambia pia kama unaweza unamtaka shangazi yako aje, mama yako na nani watakuja.
Nadhani swali la ndugu yangu hapo ni kwamba kwenye eneo lenu askari, kwa maana labda mimi nimefika pale naona wewe hapana, haufai kusikiliza jambo langu.
Pale yeah. Kwamba Mwise mimi sikutaki.
Mfano hapa kuna ujumbe, huyu jamaa anatuambia kwamba bwana we, wanaume tukija dawati tunatukanwa, unakuta wanamsimamia mwanamke mwenzao.
Yes.
Na hapa Mwise hajaja peke yake. Mzee mwenzangu njoo bwana. Njoo afande. Yani na wewe tukusikie hapa. Yani haiwezekani watu wanaweza wakawa wanajua kwamba dawati ni la Mwise peke yake.
Kumbe inaweza ikawa imeanzia hapa pa kwamba kaongea mwanamke peke yake, eh?
Ndio bana.
Oh, sawa sawa.
Eti mzee mwenzangu, hivi itakuwaje pale? Mimi nimefika staki hili jambo hili kama la aibu hivi akisikiliza Mwise. Nataka usikilize wewe bwana. Inawezekana nikakuchagua wewe pale.
Kuwezekana inawezekana, ni maamuzi yako wewe. Ndio maana wanasema upande wa dawati pale
Wewe.
Ndio.
ni vitu vya faragha. Kwa hiyo unaweza ukachagua kusema bwana, mimi siri yangu inataka labda anisikilize Afande Maria, au mimi namtaka anisikilize Afande Hosea. Kwa hiyo utachagua ili uwe Comfortable kabisa kujieleza kile kinacho kusibu.
Yeah. Sasa kuna hii kwamba wanaume wakifika pale wanatukanwa kwelikweli, mnasimama sana upande wa wanawake. Vipi hili?
Mimi kuhusu swala la kusema kwamba wanatukana wanaume, mimi napingana nalo.
Kwa mujibu wa jumbe hapa wanasema kwamba huwa tunaambiwa wewe mwanaume huoni haya kuja kueleza hayo hapa katika dawati.
Karibu sana.
Hapana, kwa sababu mimi nipo pale dawati na nayaona.
Ndiyo.
Ila tusema tatizo kitu kikubwa kinachopelekea wanaume wengi walalamike hivyo, kwa sababu wengi asilimia kubwa ni wana asili ya utata.
Aha, wanaume ndio wenye shida.
Kwa sababu hata ukija katika asilimia ya malalamiko mengi yanayoletwa pale jinsia na watoto pale, wanaongoza ni watoto wa kike.
Wanawalalamikia wanaume.
Wanawalikia wanaume. Kwa hiyo wanaume ni wachache sana.
Aha. Lakini huwa mnawatukana kweli wanaume?
Hapana, hatuwatukani. Ndio maana kabisa umeuliza swali kusema kwamba je, mtu unaweza ukasema nataka kusikilizwa na nani? Kwa hiyo sasa utamtukanaje mtu wakati yule ni mteja wako? Alafu tena
Vipi sasa ikitokea huyo uliomchagua naye akakupa majibu ya namna hiyo?
mimi sidhani.
Alright. Kuna ujumbe hapa anauliza kwamba aha, kumbe ukienda kituoni pale unaitwa mteja, ni kwa nini hiyo? Anaitwa Ordad.
Kwa nini anaitwa mteja?
Mhm.
Sasa yule ni kama sijui nisemaje, kwa sababu ni mteja, kwa sababu sisi tuko pale tunalipwa kwa ajili ya wananchi.
Kumhudumia yeye.
Kumhudumia yeye. Yani tunamuita mteja sio kwa sababu ametupa chochote, lakini huwezi amini jeshi la polisi natulipa. Tunafanya kazi zaidi ya siku 30 au siku hizo 30 kwa sababu ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo automatic wale ni wateja wetu.
Yeah, yani kodi za wananchi ndio zinakulipa mshahara.
Ehe, kwa sasa mimi yule ni mteja wangu, mimi lazima nimsikilize. Na hiyo wanasema kwamba wanaume kwamba wanakuwa wanabezwa. Mwanaume anakuja, yani tayari ana majibu yake.
Mm.
Na tayari kama atakuwa ameshafanya ule ukatili wake wa kijinsia, labda amempiga mwanamke yule. Kwa hiyo anapofika ukimwambia kwamba kwa nini ulifanya 1 2 3. Sasa afande, kama mtu ananisema vibaya nifanyeje? Au kama mtu ananitukana ananiambia mimi sina nguvu za kiume au siwezi kuzalisha nifanyaje? Kwa hiyo lazima nifanyaje? Lazima nimpige. Yaani kwa hiyo unaona tayari kwenye akili yake ameshaamini kwamba nilicho nacho mimi ndo sahihi.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo wewe lazima utakuwa unamwambia wewe mwenyewe huoni kama umefanya kosa, tayari anaona kama ili dawati inapendelea.
Ndio. Ah, kumbe.
Lakini kama mtu akishakuwa mwanamke, labda mimi kila siku nawasina, naambia bwana, mwanamke amekukosea na unajua kwamba mimi na jazba.
Mm.